Mukirambi ni heza.
Jambo na karibu wasikilizaji wapenzi wa vipindi vya Mukirambi TV1 ambavyo tunawatolea kila siku. Asante sana na karibu kuungana nasi kwa habari zetu za leo, siku ya tatu ni tarehe 1 mwezi wa pili mwaka wa 2022 na tatu kumrazi. Hivyo hivyo tunaanza taarifa zetu katika eneo hili la Minembwe, mahali ambapo kamanda wa jeshi mpya ametembelea position mbalimbali za jeshi la taifa linalopatikana hapa Minembwe. Hatimaye tunatolea hali ilivyo katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini na taarifa inaelekea Pap Francis. Kwa karibu msikilizaji, mara moja tuanzie katika eneo hili la Minembwe. Mara moja tuanzie katika eneo la Minembwe. Kamanda mpya wa jeshi la taifa linalopatikana hapa Minembwe, Deuxième Brigade, General Ehonza Andre Uketi amefanya ziara yake ya kwanza ya kikazi pa Ilundu hii siku ya tatu tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu. Duru za kijeshi zimetueleza kwamba afisa huyu alitembelea batayoni ya 121 ajili ya kuangalia kazi na mahali ambapo wanapatikana kwa lengo la kuboresha kazi ya kulinda raia na mali yake. Jenerali Andre alikuwa anasindikizwa na maafisa wengi wa brigade ya 12 pamoja na viongozi wa jeshi la pamoja Task Force kutoka Burundi na hilo la DRC. Kamanda huyu anafanya safari hii siku moja baada ya kuongoza parade kubwa hapa Minembwe. Aliomba jeshi kuwa na mwenendo mzuri, hatimaye kuheshimu haki ya binadamu wakati na baada ya operesheni, hivyo wakizingatia sheria za kikazi. Pia ameomba jeshi kuacha maneno ya chuki dhidi ya kabila Kinyamurenge. Baadaye amefanya mkutano masultani wa kabila la Kinyamurenge ajili ya kutafuta amani na usalama eneo hili la Minembwe. Naendelesha habari katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kichanga. Hii siku ya tatu tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu, vita kali vimeendelea hii siku ya tatu tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu kati ya M23 na FARDC pa Masisi na tarafa la Rutshuru. Vita hivi vimepatikana Pandondo, kilomita 2 kaskazini mwa Rusinga. M23 imedhibiti maeneo mengi kama Mubuu, Kahe, Chumba, Sabio, Kihonga, Kitombo na katika vilima vya Nyakabingu. Wakati huu Kichanga, Mweso, FARDC na makundi ya wazalendo ambayo yanajipigania ya Auto Defense wameendelea kuwashia moto M23 ili wapate kudhibiti mji wa Kichanga. Vita kali vimeripotiwa tena huko Mbambo asubuhi ya hii siku ya tatu, Musai na Rugarama. Mzaji, katika picha hizi na video hizi mtaendelea mkiangalia namna gani raia wa Kichanga walikuwa wakikimbia maeneo yao.
Ona ni picha.
Pole ji.
Hey, jamu sana.
Jambo. Mama, munatokea wapi?
Tunatoka Kichanga.
Munakuwa na shida gani ambazo munakuwa nazo kwa sasa?
Basi ni M23 jina tukimbizi.
Pole ji. Na eske hamuna ombi fulani ambao mnatoa kwa serikali kuhusu shida ambazo mnakuwa nazo?
Basi shida ni kutusaidia, tuko wakimbizi tutakufa na njala.
Jambo kaka.
Jamu sana.
Naona unabeba godoro, sijui kwamba unakuwa mkazi wa wapi, unatoka wapi?
Tunataka Kichanga.
Unaongea na redio, mnakuwa na shida gani huko Kichanga?
M23 ndio imetukimbiza.
Na sasa mnakwenda wapi?
Tukakimbilia tuko taishi.
Kwa mtaishia. Na ombi lenu ni gani kwa serikali?
Ombi letu tu kutusaidia sisi wakimbizi tuone kwa tutaishi.
Ni kusema ya kwamba hamuna lolote, hakuna msaada yoyote ambayo mlishapata tangu mlianza hali kama na hii ya ukimbizi.
Hakuna tu apata kitu.
Pole sana. Jambo mama.
Jamu sana.
Unakuwa mkazi kutoka eneo za wapi?
Kichanga.
Mtueleze shida gani ambayo mnakuwa nayo kwa sasa?
Tunakuwa na shida ya M23.
Bilikuwa ili muweze kujikuta mumekuwa ndani ya hali kama na hii ya ukimbizi.
Tulishikuta tumeona mabombe zimelia ku defense mumugini, bako na zisukuma mule mmajiwe, tukana tukimbie juu tuokoe maisha na watoto.
Na kwa sasa mlipokelewa namna gani eneo za Mweso?
Tumepokelewa, hawakutupokea, mwalimu ndio atufungulia masomo tukaingia masomo.
Mnaishi namna gani na jamaa za kwenu?
Tunaishi maisha magumu, hatuna kitu, hatuna chungu, hatuna chochote, vyote tuliviacha, tuko tu vile.
Na munaomba serikali kufanya nini kuhusu shida ambazo munakuwa nazo kwa sasa, ikiwa ni msaada wa dharura ambayo munahitaji?
Serikali tusaidie, ione gisi hii M23 batutoshe, tuone gisi tupate usalama, tuishi mgine yetu na amani.
Tunapatikana hapa kunako shule la Kizito Pamweso, mahali wahami wa vita wameripotiwa kuwa wengi kabisa toka eneo za Kitanga, Burungu, Kabalekasha pia kadhalika, ikiwa mapambano yanazidi kuzuka kati ya jeshi la taifa na wapiganaji wa M23. Mama huu ni mkimbizi. Jambo mama, unatokea wapi?
Jambo, ni mkimbizi kutoka Kichanga.
Mutueleze bilikuwa ili muweze kukimbia eneo kama na hiyo,
Ilikuwa asubuhi tu, tulikuwa ishi muhali ya mawasiwasi, tukasikia asubuhi mabombe zinaanzalia alerte na kwa mwingine, tunaanza kimbia kimbia burebure, hatujue tukimbilie wapi twende wapi, ndio tukajikuta tunashuka mwisho juu ndio kanjia kenye kalikuwa tukakaribu karibu kushuka, ndio tukajikuta tumekimbia vile mabombe na masasi ndio tulikuwa tunakimbia.
na ni maisha gani munaishi kwa sasa mahali ambapo tumewakuta kwenye shule la Kizito, shule la kisekondari la Kikatolika hapa,
Ni gisi tu mnatuona, hatuna chakula, hatuna kitu, tulikimbiza tu watoto tujiokose, tuna watoto tukwe maisha yetu, hatuna sahani, hatuna chungu, hatuna chakula, tunaishi tu hivi hivi.
na munaomba serikali nini kuhusu malalamiko yenu?
Itusaidie tu, ipatie wanajeshi nguvu, masasi wagombane, tupate amani turudi.
Sijaondoka ndani ya studio msikilizaji, ni kwamba kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani Papa Francisco amewasili Jumanne Januari tarehe 31 mapema mchana kati katika uwanja wa ndege wa Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pape yuko nchini humo kwa ziara ya siku 4 kabla ya kuelekea Sudani ya Kusini. Katika hotuba yake ya kwanza, Pape ameshtumu ukoloni wa kiuchumi ambao unaukabili Afrika. Francisco akitabasamu kwenye lani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kinshasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni picha za kwanza za ziara ya Pape nchini DRC inayoongoza Jumanne Januari tarehe 13 na inatarajiwa kudumu kwa siku 4. Ndege yake iliondoka Jumanne asubuhi kutoka Rome ilitua muda mfupi baada ya saa 9:13 alasiri kwa saa za huko Kinshasa. Wakati ndege hiyo ikishuka, Pape akiwa kwenye kiti cha maguruduni kutokana na matatizo ya afya alilakiwa na waziri mkuu wa Kongo Jean Samari Michel Lukonde. Umati wa watu ulianza kukusanyika asubuhi karibu na uwanja wa ndege kusherekea kuwasili kwa kiongozi wa kanisa ya Katoliki duniani. Baada ya sherehe ya kukaribishwa katika uwanja wa ndege, Papa Francisco alikwenda ikulu ya Rais Palais de la Nation katika mji mkuu wa Kongo na kupokelewa na Rais Tshisekedi. Katika hotuba yake yenye mtazamo wa kisiasa mbele ya mamlaka na wanadiplomasia, Papa Francisco ameshtumu kwa nguvu kile alichokiita ukoloni wa kiuchumi ambao umekithiri bara la Afrika na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kipekee katika siku ya kwanza ya ziara yake nchini humo. Baada ya ukoloni wa kisiasa, ukoloni wa kiuchumi unafanywa utumwa kwa usawa umekiri nchi hii ambayo kwa kiasi kikubwa imeporwa, kwa hivyo inashindwa kuchukua fursa ya kutosha ya rasilimali zake kubwa. Papa Francisco amelalamika huku akipigiwa makofi wakati wa hotuba yake. Msikilizaji, tukiendelea na habari inayoelekea Papa Francisco ni kwamba raia zaidi ya milioni 1 wamehudhuria ibada iliyoongozwa na Papa Francisco hii siku ya tatu. Ni kwamba hivi leo siku ya tatu alijitokeza kuhudhuria ibada iliyoongozwa na kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani Papa Francisco, wengi wakiwa na imani kuwa maombi yake huenda akasaidia kupatikana kwa amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Papa Francisco ambaye kabisa amesema kwamba lazima watu waje, ameombea amani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msikilizaji, haya ndiyo habari ambazo tulikuwa nazo kwa siku ya leo katika lugha ya Kiswahili. Ni wakati aiza kiongozi huyu wa kanisa Katoliki duniani ambaye aliwasili jijini Kinshasa Jumanne amelaani mataifa yenye nguvu kwa dunia kuyatumia yengine mizozo barani Afrika iliyo na rasilimali ya kujifanisha. Pape baada ya kuzuru DRC anatarajiwa kuelekea Sudani ya Kusini kama tulivyosema Kusini Ijumaa kuendelea injili ya upatanishi wa amani. Asante msikilizaji, hapa ndipo tunatia nukta mwisho kwa habari zetu za leo. Kwa kweli Faustin imekuwa kwa usomaji. Asante sana kwa timu yote ya waandishi habari wa Mukirambi TV ambao walikuwa wakiandaa hiki na kile ajili ya kuwatolea habari hizi. Bye bye. Mungu azidi kuwalinda nyote ambayo tulikuwa pamoja nanyi.